Islahul qulub, islahul qulub, tusafishe roho zetu. Safisha roho yako. Roho zetu zimejaa ndani uchafu, roho zetu zimechafuka na uchafu wa husda. Waislamu leo tunahusudiana baina yetu. Mwenzako amevaa kabaze kazuri, unatamani kamchanikie eko. Ndugu yako amevaa kashati kazuri, amekagoma, amekasomekea, unatamani gari imgonge afe. Ndugu yako na nyumba nzuri. Waislamu leo baina yetu tunashetana, leo tunashetana. Unakwenda kumsheta ndugu yako ili wamfunge wamdidimize. Unamdidimiza ndugu yako, anafungwa mwaka umoja miwili, ana mke na watoto, unamdidimiza. Kwa nini? Sitaki tu, husda tu, unamshindilia tu, jamaa jionaga. Roho zimechafuka. Tunasali katika safa moja, istau istau ya bongo bongo, tunasali katika safa moja, lakini roho zetu zimechafuka. Roho zetu baina yetu haziko vizuri. Njooni ndugu zangu wa Kiislamu, tusafishe nyoyo zetu. Kuwa na roho nzuri na Waislamu wenzako, usiwi na husda, roho mbaya. Watoto wa wenzako wamekwenda Serbi, wamepata, unaumia roho. Wabinti wa wenzako wameolewa, unataka kupasuka. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo yanafanya jamii yetu inaharibika, inamfanya binadamu hawezi akawa ngangari katika dini ya Allah. Roho imechafuka. Allahu akbar, roho inachafuka. Tusafishe roho zetu kabla ya kusafisha viwiliwili vyetu. Uislamu ulikuja kusafisha roho za binadamu kabla ya kuwafunza kusafisha miili yao. Na msimamo, ukweli wa msimamo katika dini ni msimamo wa roho, ni msimamo wa tauhid, ni msimamo wa kusafisha roho yako. Ala inna fil jasadi mudgha. Mtume wetu Muhammad anasema katika kiwiliwili, katika kiwiliwili pana kapiesi, pana kapiesi. Idha saluhat saluha aljasadu kullu. Ako kapiesi yako mkiwiliwili kakiongoka, kakiwa vizuri, hakana probleme na mtu, no stress, kakiongoka mwili mzima.